Mtoto hiyo walikuwa wamelala wote wawili, umbwa from nowhere kaingia kwa nyumba, alikuwa amelala, kakula dudu ya mtoto. So mtoto hii hapa saa haina hizo genitals zake, haina private parts zake. Umbwa iliingia nyumbani, walikuwa wamelala, kakula dudu yake.
But naweza confirm, najua YouTube hawezi kubali kuonyesha the private parts, but mimi nitaangalia tu, sitaonyesha na nini, nitaangalia peke yangu, sita mtoa nguo, but nitaonyesha ni confirm mimi mwenyewe. By the way, watu wangu, ni kweli kwamba huyu mtoto vile unamuona hivi, by the way, sehemu zake za siri haziko zote haziko. So kwamba hiyo umbwa venye ilimuuma ikatoa kila kitu. So tunataka usaidizi wenu tafadhali. Usaidizi ni kwamba apate kufanyiwa operation.
Kwa nilikuwa na siku nilikuwa natembea hapo tao kwa mama moja kaniambia sasa, akanipeleka mahali fulani, mahali ingine, akaniuliza sasa, mtoto hii kweli utamwambiaje? Utamwambia nini kwa hizo miaka yake hiyo? Alai, akasema sasa ni maombi tu, Maombi tu.
Maombi, yeah.
If Mungu wishes, walai hiyo kitu tafadhali.
Pole sana, pole pole pole. Ize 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 ize. So watu wangu tafadhali, it's very emotional. Tafadhali wale wa Kenya mko na huruma, tafadhali tunaomba kama unaweza saidia mahali utaweza saidia, and especially I'm appealing to Eric Omondi please, mahali wakati nitakapo kutumia hii video tafadhali, ningependa sana uliaise na yeye, ukihitaji namba yake nitakupea uliaise, ufanye vile unafanya umsaidie. Hivyo tu, that's the best way tunaweza saidiana kama sisi kama Wakenya. So niangalie, nilikuwa naenda kushoot something different kama kawaida, but on my way nilipatana na huyu jamaa hapa akiwa na hii loud, inaitwa loudspeaker actually. So alikuwa anaitumia kind of anatafuta help, ako na issue na one of his boys ako na issue ambayo anaenda kuwaelezea hapa leo. So nimesema the only way naweza msaidia ni make sure I create this awareness apate usaidizi. So tuko hapa, one of the boys ako na issue, a very serious issue inahitaji usaidizi. Na unajua Wakenya by the way, nyinyi mnakwanga watu wazuri sana, ambapo when one of us ako na shida huwa mna chip in na mnasaidia. So na especially ningependa hii video iende kwa Wakenya na especially to Eric Omondi. Eric Omondi, by the way, you are one of the best guys, umekuwa champion stories za kusaidia wasee. Msee akiwa na issue yenye hawezi saidia, hawezi jisaidia yeye mwenyewe, unakuja nani, at least unampea support. So tuko hapa for the Kenyans and especially for Eric Omondi to come in and actually saidia huyo jamaa wetu hapa. So anaenda kutueleza, atuambie issue ni gani. Before that, atuambie anaitwa nani, anakaa wapi huko Nairobi na ushago ni wapi na anataka usaidizi gani. So there's a lot of interruption. Aya, sawa. Ambia watu wangu majina.
Ya.
Oh, what's up my people, mazee, my spicy family people, mkoaje? Hope mko poa. This is your boy Spicy Boy kama kawaida from Spicy TV on YouTube. Mazee, leo tuko na a very different program. Naweza sema tuko na another interview tofauti na ile mimi hufanya kawaida. Watu wangu. So let me tell you happen aje. I was just going to my shoot, nilikuwa naenda kushoot something different kama kawaida. But on my way nilipatana na huyu jamaa hapa akiwa na hii loud, inaitwa loudspeaker actually. So alikuwa anaitumia kind of anatafuta help, ako na issue na one of his boys ako na issue ambayo anaenda kuwaelezea hapa leo. So nimesema the only way naweza msaidia ni make sure I create this awareness apate usaidizi. So tuko hapa, one of the boys ako na issue, a very serious issue inahitaji usaidizi. Na unajua Wakenya by the way, nyinyi mnakwanga watu wazuri sana, ambapo when one of us ako na shida huwa mna chip in na mnasaidia. So na especially ningependa hii video iende kwa Wakenya na especially to Eric Omondi.
Eric Omondi, by the way, you are one of the best guys. Umekuwa champion stories za kusaidia wasee. Msee akiwa na issue yenye haezi saidia, haezi jisaidia yeye mwenyewe, unakuja nani, at least unampea support. So tuko hapa for the Kenyans and especially for Eric Omondi to come in and actually saidia huyo jamaa wetu hapa. So anaenda kutueleza, atuambie issue ni gani. Before that, atuambie anaitwa nani, anakaa wapi ku Nairobi na ushago ni wapi na anataka usaidizi gani. So there's a lot of interruption. Aya, so ambia watu wangu majina.
Ya, jina langu naitwa Jacob Owino. Jacob Owino kutoka Kakamega. Kama niko hapa naishi pande Huruma. Sasa nimekuwa hapa siku ya leo saa hii kwa natembea tembea na watoto hawa. Aza amewaambia nimepata hapa kwa nje ya hapa Adams. Mtoto hii hapa ndio kubwa anaitwa Darius. Hii mwingine ni mdogo. Hata watoto ni mapacha. Sema hii ndio kubwa, hii ni mwingine.
So they are twins, but sasa huyu ndiye alikuja wa kwanza katika ile time ya kuzaliwa, huyu ndiye alikuja wa kwanza, alafu huyu akamfuata, but they are twins.
Ya. Sawa sawa.
So umesema unakaa Huruma?
Ya, nimetoka Huruma mpaka hapa ya.
Huruma ndo unakaa currently na hao vijana wako wawili.
Ya.
Ushago ni Kakamega.
Shangoni Kakamega. Ya.
Asante. Majina umewambia vizuri? Rudia majina.
Majina naita Jacob Owino.
Jacob Owino.
Ya.
Ehe.
So siku ya leo nimetembea tembea hapa, lakini leo tumekuwa hapa good chance na hawa watoto tumekuwa tunatembea tembea kwa hii barabara. Mtoto hii hapa ako na shida, mtoto yeye aliumwa na umbwa, umbwa iliingia nyumbani, watoto hao walikuwa wamelala.
Ilikuwa wakati gani?
Hiyo time ilikuwa mtoto hii saa hii wako na miaka 4 na miezi 9.
Which year?
Watoto hawa ilikuwa siku ya kwanza ilikuwa tarehe 1 Desemba mwaka ilikuwa 2022. So mtoto hii hapa, watoto hawa walizaliwa vizuri katikati ya miaka 2 na miezi 7, mtoto yake akapata shida. Hii shida ilikujia kwangu, lakini na sema asante Mungu kwa sababu tuko live. So mtoto hii hapa ilikuwa katikati ya saa 9 na dakika 40, mtoto hiyo walikuwa wamelala wote wawili, umbwa from nowhere kaingia kwa nyumba, alikuwa amelala, kakula dudu ya mtoto. So mtoto hii hapa saa hii haina hizo genitals zake, haina private parts zake. Umbwa iliingia nyumbani, walikuwa wamelala, kakula dudu yake. So tulijaribu kutoka hiyo siku mpaka saa hii, na hii mtoto na hiyo mashida kwa hospitali mafulani, kila hospitali, kila advisory ya kila mtu, maombi, kila kitu. So ndio naweza sema ndio tuko live sasa, saa hii tuko live. So mtoto hii hapa, hiyo first day yake ilikuwa siku ya pili. Mtoto hii tukawapeleka hospitali. Hiyo hospitali ilikuwa Aga Khan, ilikuwa Kakamega referral kwanza, ilikuwa wakatupea first aid peleka mahali ingine, so wakafanya first aid yao, waka transfer tuende Aga Khan. So mtoto hii hapa, as hiyo first aid ilikuwa mtoto yakafanyiwa hiyo operation yake, akaona wademu alikuwa anajua kama umbwa ilikata kidogo tu, lakini ya ay.
Kidogo tu. Kumba ilikuwa kidogo.
Mi bado nilikuwa sijaona, walikataa tuonesha huyu mtoto kwa hiyo nini yako operation ya first aid yake, waka nini waka shape wakashedi kila kitu hivyo na hivyo. Sasa kufika huko, kufika Aga Khan, mi nikapata hiyo chance ya kuona hiyo mtoto, kuangalia hiyo nini. Sasa mimi pia nikaona walai umbwa, kaona umbwa ilikata vyote. So good chance
Pole sana, pole sana.
ndivyo baba. So good chance kaambiwa mtoto yeye anaweza kuwa live as counseling first. Mimi nilikuwa naogopa sana, nilikuwa na Pain sana kwa roho yangu.
Kuna wasiwasi. So watu wangu before
Kapeleka somewhere kwa counseling, wakatuambia vizuri tuke firm, mtoto atakuwa hivyo na hivyo. Sasa wakaendelea na treatment za mtoto. Mtoto hii operation yake hiyo treatment ya kwanza hasa ilikuwa ya kupewa vaccination ya rabies.
Ya kuumwa na mbwa.
Alipewa vizuri, wakatuambia hivyo ni sawa. So next operation ya mtoto walikuwa wanajua kama hiyo umbwa ilikata kanusu tu, lakini wakapata umbwa ilikata vyote. Wakatuambia sasa hakuna hiyo chance ya kurudishiwa hiyo nomo yake mtoto, hiyo atafanya kila kitu akuwe aza ako sahi.
Pole.
So wakatuambia hiyo operation ya pili ilifanyiwa last year, ilikuwa mwezi ya August 18, ilikuwa August 18. So wakaweka hapo pipe, hiyo pipe sasa ndio inamsaidia susu pole pole, akojoe pole pole hivyo na hivyo, aone venye atasaidika.
Kwenda haja.
Sijui kama umemuona.
So watu wangu, naweza confirm kwamba ni kweli. Okay, nilikuwa nimemwona nikipanda hivi nikienda hivi, hiyo ndio ilifanya ikan draw attention, nikasema hebu kwanza nisikie huyu ako na shida gani. But naweza confirm, najua YouTube hawezi kubali kuonyesha the private parts, but mimi nitaangalia tu, sitaonyesha na nini, nitaangalia peke yangu, sita mtoa nguo, but nitaonyesha ni confirm mimi mwenyewe. By the way, watu wangu, ni kweli kwamba ni kwamba huyu mtoto vile unamuona hivi, by the way, sehemu zake za siri haziko zote, haziko. So kwamba hiyo umbwa venye ilimuuma ikatoa kila kitu. So tunataka usaidizi wenu tafadhali. Usaidizi ni kwamba apate kufanyiwa operation. Ashafanyiwa ya kwanza, akafanyiwa ya pili, so anahitaji hiyo ya kufanyiwa ya third operation ambayo inahitaji pesa. So that's why nimesema the best way inaweza wasaidia ni kuleta ku create awareness. Wale Wakenya wazuri, Wakenya wanajua wanakuanga wa huruma sana. Imagine tuko like over 50 million sahii. So wewe ukiguzwa, tupate hata Wakenya kama 1 million wanaguzwa, utoe tu 1 bob. That's 1 million already. Just a bob. But kama tutakuwa few of us, ukiwa na 50 bob, ukiwa na so, ukiwa na 100, ukiwa na 200, kulingana venye umeguzwa, tafadhali unasaidia. Umesema jina naitwa nani?
Naitwa Darius
Huyu ni Dalius na huyu mwingine?
Dowinton.
Ha?
Dowinton.
The Winton and Dalius, si ndio?
Yeah.
So Dalius ndio alipatikana na hiyo shida ambapo aliumwa, sehemu zake za siri zote zikatoka, haziko as we talk. So Wakenya tafadhali, na especially nimesema hii nataka iende sana sana kwa Eric Omondi, ndiye amekuwa msee wa ambaye ana champion. Mtu akiona shida kama hii ambayo yeye mwenyewe hawezi tatua, amsaidie. So in the meantime nitaweka namba yake, namba ya Owino hapo chini, mwambie majina yako.
Mimi naitwa Jacob Owino, kazi niliwaambia.
Jacob Owino. Jacob Owino nitaweka namba yake hapo chini kutoka venye video itaanza na venye itaisha. Ule mwenye anaweza kuwa na kitu kidogo unaweza mtumia. For the meantime anaweza kuwa ananunulia mtoto maziwa, mkate na kulipa nyumba, tukingojea kama kunaweza kuwa na solution ambayo tunaamini kwamba kutakuwa na solution. Wakenya ni watu wazuri sana, and especially Eric Omondi najua lazima ataingilia ndani amsaidie mahali ataweza, so that huyu kijana maisha yake mbeleni at least akuwe sure kwamba atakuwa able kwenda kujisaidia, si ndio?
Yeah.
Sawa, keti baba. Dalius, keti hapo. Keti.
Gari hapa.
So watu wangu, pole, hii ndo alikuwa anatumia katika kuongea na watu wa Kenya, mwenye anataka kumsaidia anamsaidia. So far umeanza kutumia hii lini kutafuta usaidizi?
Yeah, sasa
Ulianza kutumia hii kutafuta usaidizi lini?
hiyo kitu
Aha.
nilitulia nikaona kuna mahali niweza saidika, kapata Good Samaritan huko akanisaidia na hii kitu.
Saidika.
Sasa hii kitu pia just ni ya sound, speaker, kama mtu ako huko mahali fulani hivyo na hivyo, anaweza karibia kwa mtoto aone ni nini hivi na hivi.
Ni ya loudspeaker ndo watu mtu asikie ni nini shida yako ni gani unasema. Aha. Aha. So ulianza kutumia hii nini lini?
By then ilikuwa last month, it was March.
Aha.
March, it was March last month.
Okay.
Yeah.
So at least ukizunguka katika unapozunguka hivi kutafuta usaidizi umepata kuna watu wenye wanasikia ombi lako. Umepata watu wanakusaidia? Kuna wenye wanakusaidia?
Toka huko March mpaka saa hii.
Aha.
Kwanza nasema asante sana kwa kila mtu toka hiyo siku Mpaka saa hii.
Asante. Mhm.
Ninasema asanti kwa kila mtu, ameshatoa moja yake 5, 10, kila kitu, maombi, kila kitu, advice, kila kitu. Hiyo sio kitu.
So tuseme tangu uanze kuna mwenye nakupea 150. Asante. Wakenya ni wazuri sana by the way.
Wakenya ni wazuri sana, Wakenya ni wazuri sana. Tusema asanti, mbarikiwe sana.
Eh, eh,
Mungu abariki kabisa, kila kitu mbarikiwe.
exactly.
Yeah.
Haya, so operation ya kwanza ulisema ilichukua pesa ngapi?
Operation yake ya kwanza, by then nilikuwa na manage kufanya hivyo kila kitu.
Ilikuwa pesa ngapi? Ulikuwa na pesa hiyo time eh?
By then nilikuwa mfanya kazi, nilikuwa na pesa.
Eh,
Sio kusema nilikuwa na pesa mingi, lakini nilikuwa na manage.
eh, exactly.
Sasa hiyo pesa by that time ilikuwa 186,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Operation yake ya pili ilicost 86,000, lakini operation hii ya tatu sijaambiwa, sijui ni pesa ngapi, sijui zitakuwa ngapi.
Mhm. Mhm. Hujui ni pesa ngapi? Eh.
Hata even of which daktari wake kuna siku aliniambia hii mtoto anaweza endelea, operation za mtoto hizi zinaweza endelea mpaka teenager stage yake, kwa sababu waone azi ni kijana atakuwaje, growth yake itakuwaje.
Mhm. Eh. Eh. Waje. Eh.
So operation zake ziko expected kufanywa mpaka 18 years, hapo 17 years, nione mtoto atakuwaje.
Eh. Eh.
Lakini mimi kwangu kama mzazi ningewish tafadhali mtoto afike kwa hiyo miaka 18, 17 kama wako sawa.
Mhm. Ako sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa na siku nilikuwa natembea hapo tao kwa mama moja kaniambia sasa, akanipeleka mahali fulani, mahali ingine akaniuliza sasa, mtoto hii kweli utamwambiaje?
Bora uhai. Mhm. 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 Mhm.
Utamwambia nini kwa hizo miaka yake hiyo?
Mhm.
Alai, akasema sasa ni maombi tu, ni maombi tu.
Mhm. Maombi. Eh.
If Mungu wishes, walai hiyo kitu tafadhali.
Eh. Eh. Pole sana, pole pole pole. Ize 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 ize. So watu wangu, tafadhali, it's very emotional. Tafadhali wale wa Kenya mko na huruma, tafadhali tunaomba kama unaweza saidia mahali utaweza saidia, and especially I'm appealing to Eric Omondi, please, mahali wakati nitakapo kutumia hii video tafadhali, ningependa sana uliaise na yeye, kuhitaji namba yake nitakupea uliaise, ufanye vile unafanya umsaidie hivyo tu, that's the best way tunaweza saidiana kama sisi kama Wakenya. So umesema kwanza kidogo turudi nyuma, hii umbwa yenye iliingia kwa nyumba iliingia mahali walikuwa wamelala.
Watoto walikuwa wamelala, masaa zilikuwa kama saa 9 hapo jioni, saa 9 tu hapo watoto walikuwa wamelala.
Lunch time. Ni nyumba yako ama ni ya jirani?
Hiyo mbwa siwezi jua ilitoka wapi, hata kwa ushango huko kwa vile wote hiyo mbwa hakuna mtu anaweza jua hiyo mbwa ilitoka mahali.
Hajaiona. Hakuna. But uliiona wewe mwenyewe uliona? Uliona?
Hiyo mbwa mimi mwenyewe ndiye niliua hiyo mbwa, kwa sababu alikuwa kwa hiyo bedroom yao.
Eh. Oh, uliua. Oh.
Tulifunga kwanza, tulifunga kwanza.
Kwanza. Oh.
Pia na mimi ilikuwa hatari kwangu, lakini na hiyo uchungu yangu kwanza nilikaiua kwanza first hiyo mbwa, niliua hiyo mbwa.
Eh. Oh. Ehe. Ehe. Uliua kwanza. Ehe. Ehe.
Sasa
Ndio kuja kuangalia mtu yeye ako aje, imemuumiza aje baadaye.
azba mama wake alikuwa ameshafika, nikaiua hiyo umbwa.
Ehe. Ehe.
Watu kelele kwa mingi sana, watu wakakuja, kila mtu akafika, lakini maisha ya mtoto hiyo time kila mtu alikuwa hakuna mtu alikuwa anaweza expect kama hii mtoto anaweza
Ehe. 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 Mhm. Ehe. Mhm. Ameumia sana.
ilikuwa, hakuna mtu alipata hiyo chance ya kuona hiyo mtoto, kwa sababu wale walikuja kwa hiyo nini kwa hospitali ku follow hiyo mtoto huko, warafiki wetu wa jirani, hivyo na hivyo ndio waliona hiyo nini ya mtoto, yeah.
Ehe. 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 Pole pole sana. Unajua mimi nimeona nikipanda hivi nasema wa. Vile unajua alikuwa amemtoa hivi naona hana sehemu zake za nini. Boss. Hana sehemu zake za nini. Nimeangalia hapo nikaona hana kabisa. Ndio ikafanya akasema hebu nisimame kwanza nijue shida gani ni nini. So by the way kweli kabisa mtoto vile tumesema ana sehemu zake za siri zote ana kabisa, nimeconfirm. Hivi sasa hatuwezi weka hapa kwa YouTube, na YouTube unajua wapendi kuonyeshana, kuna terms and regulations za YouTube huwezi weka the private parts zionekane. So otherwise ingekuwa wanakuruhusu tungewaonyesha kwamba venye yako, but nimeconfirm kwamba ana sehemu zake za siri kabisa. So kitu amewekewa pipe hapo chini ya kumsaidia anapoenda haja kujisaidia tu.
So bado anahitajika kuangaliwa na kufanyiwa another third operation yenye inahitaji pesa. Though hata kama hawajajua ni pesa ngapi, but anafaa by this May. So tutaomba tafadhali wale wenye Wakenya wazuri wetu kama kawaida tusaidiane, kama uko na uwezo saidia hapa, but especially Eric Omondi, hii video naomba hata ikufikie na utake action. So unaweza ongea nini kitu ya mwisho waambie Wakenya na especially appeal to Eric Omondi?
Kutoka hiyo time mpaka saa hii, kwanza brother wangu nasema asante kunipea hiyo time.
Karibu, asante.
Nilikuwa sijakuona, ona watu wamekuwa wingi hapo. Nikafikiri huyu ni nani?
Ni Mungu amepanga.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Mungu amepanga, eh.
Walai nasema asante Mungu, asante sana brother wangu.
Karibu sana. Karibu.
Pia nasema asante kwa kila mtu amesaidia hii mtoto toka hiyo siku mpaka saa hii. Nasema asante Mungu toka hiyo siku, toka hiyo 1st December 2024 mpaka siku ya leo saa hii. Wala wanakula, wanakunywa, wanacheza.
Wanakula, wanalala, akiongojea solution.
Hata kama ukimuona
Huwezi fikiria kuna hiyo shida.
huwezi fikiria hivyo. Mimi ilikuwa sana sana kwa roho yangu hivyo na hivyo, napendanga tunacheza, tunafanya hivi na hivi. Sasa sitaki wakuwe na hiyo stress ya hivyo na hivyo. Sasa kwambie, kuna siku tulikuwa kama wananawa, ndio mimi mwenyewe na naisha hawa ni watoto, lakini tuko na siku moja yule mwingine aliniambia, lakini daddy, yule mwingine huyu mdogo aliniambia kwa nini mimi niko na mimi niko na hii nikasema yangu ni kubwa hivi na hivi.
We mkikula. Ehe. Huyu mdogo eh. Niko na hii, niko na dudu yangu, brother yangu ana
Sasa hawa kwa sababu wanapendanga Mungu, wako kama wanamjua sana, wako kama anajuanga Mungu sana. Mtoto akaniambia, yule mwingine akaniambia, daddy, mimi Mungu alifanya hivi, mimi Mungu alifanya hivi. Nikasema sasa ni hivyo, lakini wewe uko mdogo, itakuwa katakuwa poa.
Itakuwa
Sasa kuna hiyo nini yake kwa kichwa yake, lakini pia na mimi nina wish niko sure
Utamuongelesha udhamu venye anaendelea kuwa, utamuongelesha pia kama atakuja kuhitaji inaitwa counseling, akigrow ambiwe
ya counseling hivi ni pia strengthen in God, kuwa karibu na hiyo dini yetu hivyo na hivyo yakuwe hapo.
yeah, exactly.
Kwa hiyo
Sasa nataka tukimalizia, ongea na Wakenya sasa, ongea na Wakenya wakusaidie na pia ongea na Eric Omondi.
ya
Sasa ni time yako ongea Wakenya, waambie unataka usaidizi gani saizi tukimalizia.
sasa
Ongea kwa sauti na face.
nasema asante, asante kwa kila mtu amesaidia hii mtoto. Hata pia tumekuwa tumeanza hivi na hivi, lakini mimi naona kutoka hiyo siku ya Machi hiyo ni last month nimekwambia, walai wa Kenya wanasaidia 1, 5, 10, 20, 50, kila kitu, maombi, watu wametusaidia sana. Sasa pia lakini bado tunahitaji msaada, tunahitaji kila kitu, watoto wakue poa, walale, wakunywe, hivyo na hivyo. Sasa pia nilikuwa na mahali fulani, nilikuwa Nairobi hapo, kuna msichana aliniambia tafuta Eric Omondi, lakini mimi sijui mimi naweza mpata wapi.
Unaweza mpata aje?
Ile time aliuliza kama niko na smartphone, lakini unfortunately nilikuwa sina. Nilikuwa sina. Akaniambia Eric Omondi, hata pia na wewe umeniambia Eric Omondi.
Anajua atakusaidia.
Wala Eric Omondi venye umekuwa kila mahali uko.
Unajua atakusaidia. I'm sure atakusaidia.
Sawa, asante, asante. Eric Omondi na wish ukue kwa issue ya mtoto hii hapa, msaidie kila mahali, kila mtu ako kila mahali yake kwa nyumba, kila mtu anawocha hapa Star Spice TV, kila mtu atusaidie. Naomba usada mtoto hii tafadhali asaidike, afanyiwe hiyo operation, operation zake ziendelee vizuri mpaka mwisho.
Okay.
Sawa, asante, asante sana.
So wakumbushe jina yako mara ya mwisho.
Jina langu nasema anaitwa Jacob Owino.
So jina yake ni Jacob Owino. So hiyo namba ndaweka namba yake hapo. Unaona venye video itaanza mpaka iishe, ndaweka namba yake hapo chini. So ukituma pesa itakuandikia Jacob Owino, si ndio? Hiyo ndio jina umeregister nao. So ukituma pesa yako kwa M-Pesa itamletea hiyo jina tafadhali. So for before usikate director, usikate mpaka nakwambia. So Ndaweka namba hapo chini, kama utakuwa na 50, ukuwe na 10, ukuwe na 20, ukuwe na 100, ukuwe na 500, ukuwe na 10,000, kulingana na uwezo wako, utamtumia tu hapo. Meanwhile, tukingojea solution ya huyu mtoto kuenda kufanyia operation this coming May. It's either this coming May ama June, si ndio?
Ama June.
Yeah. So but the amount yenye inahitajika for the third operation haijajulikana, but itajulikana, but for now tumsaidie, tukingojea kama kunaweza kuwa na good fundraising ya kusaidia huyu kijana. Nimeconfirm mwenyewe ana sehemu zake za siri, anahitaji operation so that by the time anaenda kumachua akimaliza teenage age ako at least akuwe ako sawa. So watu wangu, tunamaliza interview. I hope kwamba Owino atapata support. So pia make sure ukiona hii video, make sure una share ndio apate hiyo usaidizi wa watu ifike kwa watu wengi. Make sure una comment hapo chini na una share na usisahau kusubscribe.